Tunarudi pale pale, wazazi tuko bize, walezi tuko bize, lakini pamoja na ubize wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tunatenga muda kwa ajili ya kusema na watoto wetu. Watoto wetu wanayo mambo mengi sana ya kutueleza. Watoto wetu wana vitu vingi sana ambavyo wanaviona, pengine wanatamani kukueleza we baba au wanataka kukueleza we mama, lakini kwa sababu we uko bize, unarudi mtoto ameshalala, unaondoka kabla hata mtoto hajaondoka, anakosa ule muda. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ukaribu wa mzazi au mlezi kwa mtoto utamfanya mtoto kunusurika na swala zima la ukatili.
Upi wajibu wa wazazi katika malezi na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kunako familia?
Wajibu wa mzazi au mlezi kwenye swala zima la kupambana na swala zima la ukatili ni mkubwa sana, na ndio tuseme kwamba yeye ndio steering mwenyewe, yeye ndio dereva mwenyewe wa kuhakikisha kwamba mtoto wake hafanyiwi hivi vitendo vya ukatili. Nasema ni dereva kwa sababu gani? Yeye ndio anatakiwa ajue kwamba mtoto wake amekula, mtoto wake amevaa, mtoto wake ana sehemu nzuri ya kulala. Ni ukiwa umehakikisha hivi vitendo vitatu, mambo haya matatu kwa mtoto wako, ina maana unakuwa umemkinga kwa kiasi kikubwa. Kwa maana kwamba mtoto ana sehemu ya kulala. Wapo wazazi ambao wanawalaza watoto na mabinamu na wajomba na shangazi na nani. Sasa yale mazingira yale ndio yanapelekea sasa. Mimi naomba nitoe rai kwa wazazi, nitoe rai kwa jamii nzima, lakini nitoe rai pia kwa watoto. Kwa jamii nzima ni waombe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miezi kadhaa, miezi kama minne mitano, aliongea na wanawake akiwa anataka kutuuliza kwamba tunakwama wapi kwenye harakati za kupambana na swala zima la ukatili. Mheshimiwa Rais alituachia homework hii ya kufanya, kwa sababu alisema kwamba ziko hati 18,000 ambazo zimeandaliwa katika nchi yetu ambazo zimekuwa zinapambana na masuala ya ukatili kwa muda mrefu, lakini bado kuna ukatili unaendelea. Mheshimiwa Rais alisema hivyo alipokuwa anaongea na wanawake wa Tanzania. Akatuambia sasa, akatuachia homework, tunakwama wapi? Mimi nadhani jamii tunakwama kwenye ushirikiano. Jamii ya sasa mimi naiona ni tofauti sana na jamii ambayo mimi nilikulia. Jamii tumekuwa hatuna ushirikiano mzuri baina ya mzazi na mzazi kwenye masuala mazima ya malezi. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wa kwako. Sasa mzazi anapokuwa anamkuta mtoto yuko barabarani, yuko na mwanaume mtu mzima anamsemesha, au ako kwenye sehemu kona fulani, alafu mzazi anapita tu bila kufikiria kwamba mtoto huyu anapaswa kulindwa na jamii. Mimi nafikiri kwamba tunakosea. Kinachopaswa kufanyika sasa, jamii nzima tunapaswa tuungane, tushirikiane kwenye kumlea huyu mtoto. Kama mtoto umemkuta barabarani ana tatizo fulani, amebanwa sehemu fulani, yuko kwenye mazingira magumu, yuko kwenye mazingira hatarishi, wewe kama mzazi, wewe kama mwanajamii, wewe kama kijana, wewe kama mama, wewe kama baba, unapaswa kuchukua hatua. Unapaswa kuchukua hatua pale ambapo unaona kwamba mtoto huyu yuko katika mazingira ambayo yatampelekea sasa pengine akafanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini pia niseme na wazazi. Nilisema awali hapo mwanzo kwamba Mungu ametuamini ndio maana akatupa watoto. Na watoto hawa si kupewa mtoto na maana umepewa majukumu.